Yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Sasa hili limesumbua sana, kwa sababu ukiunganisha na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 unapata picha. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4, naomba leo mpate ufahamu ili mkiulizwa muweze kujibu vizuri. Wathesalonike wa kwanza 4:13 anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kuwa Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hapa pa kuota mabawa ndio palikuwa panaleta nini shida hapa. Lakini niliwaambia hivi, mkumbuke wakati wanaandika hawa, katikati yao na aliyetuma kulikuwepo na wengi sana waliokuwa wanajiita partners wa Mungu. Niliwaambia hivi, kila Mungu alichowaza kilizaa nini? Roho inayoitwa alichowaza. Kila alichotamka kilizaa nini? Roho inayoitwa alichotamka. Na nimewapa mifano kwamba hata wewe umewahi kuwaza ikafanyaje? Ikatokea. Umewahi kutamka ikafanyaje? Ikatokea. Hata Yoshua katika kitabu cha Yoshua 6 aliapa kwamba atakayejenga tena Yeriko afiwe na mtoto wa kwanza, atakayeweka milango yake afiwe na mtoto wa mwisho. Unajua ilikaa ikaja kutokea baada ya miaka 500. Usome Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza utaikuta mahali fulani. Sasa kama Yoshua alitamka ikatokea baada ya miaka 500, na wewe pia umewahi kutokea, umewahi kutamka ikatokea. Je, Mungu je? Kwa hiyo kulikuwa na roho nyingi hapo juu zilizokuwa zinajaribu kufunga kila anachotamka Mungu kuwatamkia waliokuwa juu ya nchi, kuzuia wasipate clear. Kwa hiyo basi tuanzie na ile Matendo 1 na kuuliza, je, aliyenyakuliwa ni Yesu au Kristo? Hiyo ulishafundishwa. Labda tu kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kusikia ujumbe huu, naomba niseme hivi. Katika kitabu kile cha Luka 1:26 tunaona Gabriel ambaye kazi yake ni malaika anayeeneza habari, akileta habari kwa Mariamu kutoka kwa nani? Kwa Baba, kwamba neno atavaa mwili ndani ya tumbo la nani? La Mariamu. Na huyo neno akishazaliwa aitwe nani? Yesu. Kweli katika Luka 2:21 alipozaliwa akaitwa Yesu. Kumbuka wakati anazaliwa hakuitwa Yesu Kristo, bali aliitwa tu nani? Yesu. Mpaka alipokwenda kubatizwa Yordani, ndipo sauti ya Mungu Baba ikasikika, huwa akaja juu yake, kwa sababu Mungu hupaka mafuta kwa njia nini? Ya sauti. Kwa hiyo yale mafuta ambayo Mungu alimpaka Yesu ndio yakasababisha aitwe nani? Yesu Kristo. Na tunasoma vizuri katika Yohana 19:30 wakati aliponyweshwa sifongo Yesu akaisalimu nini? Roho yake. Kwa maana ya kwamba roho na mwili ni vitu viwili tofauti. Lakini katika Petro wa kwanza 3:18 iko vizuri zaidi kwamba roho yake ilihuishwa ila mwili wake uliuawa. Tunasoma pia vizuri katika Yohana 20 kwamba walipokwenda kaburini hawakukuta nini? Mwili.
Maana mwili katika Warumi 8:5 mpaka 7, mwili ni nini? Ni uovu. Kwa hiyo uovu aliovaa Yesu ambaye ni neno aliyevaa mwili uliishia wapi? Msalabani, ili dunia na ulimwengu vipatane tena na nani? Na Baba. Ndivyo tunavyosoma katika Wakorinto wa pili 5:19. Kwa hiyo mwili ulipomaliza kazi yake ukayeyushwa, ila roho ikahuishwa. Mafuta yale ambayo Mungu alimpaka, ambayo ndio Kristo, ndio yaliyokwenda kumnyang'anya funguo za kuzimu nani? Shetani. Na tunathibitisha hapo hapo katika Yohana 20, mama yake alipogundua huyu ni mwanangu, akasema usifanyeje? Usinishike, mimi sio mwanao tena, sijaenda kwa nani? Kwa baba, na huyo ni baba yako pia wewe. Alisema hivyo, hakusema? Kwa hiyo basi tukirudi katika Matendo 1:9 mpaka 10, aliyenyakuliwa ni nani? Kristo, yani ile roho iliyohuishwa. Mwili yani uovu haukunyakuliwa. Mpaka hapo sawa. Kwa hiyo wale malaika walimaanisha kama mlivyoona hiyo roho ikinyakuliwa ndivyo itakavyorudi. Na 2003 ilirudi hapa Tanzania ndani ya Elia kwa njia ya ile sauti ambayo Elia alisikia. Lakini tukirudi sasa katika ile Wathesalonike wa kwanza ile inayosumbua, kumbe unyakuo ulishatokea. Jamani, mlikuwepo mkuwepo wakati ananyakuliwa? Ingawaje nimesikia kuna mahubiri yameanza yanayosema Elia hakunyakuliwa. Maana nimeambiwa kuna hata majirani wameitwa wakaambiwa mnadanganywa. Wako hapo majirani wameniambia kwamba mbona tumeitwa na ndugu zenu hao wakatuambia Elia hakunyakuliwa. Jamani, Elia alinyakuliwa, mlikuwepo hapa. Mnanielewa? Kwa hiyo hili tuliweke juu ya nini? Ya kiango. Nauliza tena, mwaonaje? Tuliweke juu ya kiango tusiliweke? Wote waone. Kwa sababu kinachowasumbua wa Marekani, wazungu, wa Asia, wa Australia, wa New Zealand na Waafrika wengine hawajui kwamba hii mistari ilishatimia, hawajui. Sisi ndio tunatakiwa tufanyeje? Tuwajulishe. Mmecheki hiyo? Vizuri vizuri kabisa. Hey, hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu ambalo lazima liwekwe juu ya kiango ili wajue limetokea hapa. Badala ya wao kusema wametuletea baraka, tuwaambie hamjatuletea baraka, bali mmekuja kuchukua baraka kwetu. Sisi ndio tunabariki. Tuweke vizuri bado. Hawajatuletea baraka, bali wamekuja kuchukua nini? Baraka. Waache kujidai kabisa. Sawa eh? Sasa kuna ambao walitaka kuniletea PhD, nikasema sasa mtanipa ngapi? Maana mtanipa ngapi sasa? Mbona nyingi sana? Ukihesabu mambo yaliyofanyika kwenye miaka mitatu, nikauliza mtanipa ngapi sasa? Mtanipa ya wokovu wa baba, mtanipa sijui na ya nani. Hebu unaweza kuhesabu vituo vingi sana eh? Nikamwambia kwendeni zenu huko na PhD zenu. Profesa unisamehe, lakini na maagano saba vipi? Wewe na amani. Shika leo. Bali niwaambia sasa mtanipa ngapi? Kila kituo mtakuwa mnanipa PhD. Umesikia hiyo? Halafu anayeleta vituo sio mtu. Ni nani? Ni Mungu mwenyewe ndiye anayejua huko rohoni kuna nini. Si mnanielewa jamani? Okay, jambo la tatu. Katika Yohana 5:8-9 unayoifahamu. Nadhani nilishawahi kuambia kwa nini yeyote anapewa PhD. Inatakiwa ulete jambo jipya ambalo halijawahi kuwepo au ufanye kitu kipya, ndio inabidi upewe nini? PhD. Sasa Siloamu kila asubuhi. Jambo jipya. Sasa ndio nikawauliza mtanipa ngapi? Ila siku watalazimika kuwa wananipeleka Diamond Jubilee kunikabidhi PhD. Wataweza sasa hivi? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 anasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Watatu hawa ni moja, sio umoja tena. Watatu hawa ni moja. Sasa ukija sasa ukaunganisha, leo nasoma mistari miwili miwili pamoja na ina maana. Ukija katika Mathayo 21 mstari wa 41, Mathayo 41, samahani, Mathayo 21 mstari wa 41, neno linasema hivi: wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Shika neno. Sasa unajua tulipokuwa tunasema huko nyuma kwamba atawaangamiza vibaya, walikuwa wanacheka kwa sababu walijua roho bado yuko wapi? Duniani. Na labda niwakumbushe tu, mara ya kwanza nilipofundisha hili somo kwamba roho aliyekuwa duniani amerudi nyumbani, walicheka sana. Walicheka kwa sababu walijua bado. Sasa kitu ambacho hawakujua ni kimoja, kwamba Mungu hafanyi chochote bila kutoa taarifa kwanza. Yaani lazima utangulie unabii kwanza ndipo uje uhalisia. Hata yeye alisema sitafanya chochote bila kuwataarifu. Ndio maana yake. Sasa walipokuwa wanacheka walifikiri mimi mjinga. Wasijue ule ni nini? Ni unabii kwanza, ila uhalisia utafuata. Kwa kuwa Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Kwa hiyo basi imefika majira ambapo nafsi ya kwanza, hata siku ile mnakumbuka tuna t-shirt zimeandikwa umoja wa nani? Baba, Neno na Roho. Bado ile ilikuwa ni nini? Ni unabii. Kwa sababu ilikuwa lazima tuanze kuonyesha kwamba hicho kitu kinakuja. Ndio utendaji wa Mungu ulivyo. Lakini juzi imetimia kweli kweli. Ukimtafuta Roho Mtakatifu umuone, ukimtafuta Neno umuone, unakuta nani? Baba. Yaani imeshakuwa moja. Sio umoja, ni moja. Na jambo hili limetangazwa Tanzania. Ndio tuna uwezo tu wa kusema kwamba imeshatokea. Kwa hiyo ina maana sasa ni wakati wa kuangamiza vibaya wabaya na mabaya yote yaliyokuwa yanapoteza. Ninachotaka tumshukuru Mungu ni kwamba umekubali mambo haya kuyaweka juu ya nini? Ya kiango. Wote wayaone. Ndipo sasa Isaya 2:2 itimie. Inasemaje? Itakuwa katika siku za mwisho. Haya, ngoja nisome vizuri. Maana wana sababu sasa ya kuja. Kwa sababu yale ambayo hajawahi kuonekana yameonekana, ambayo hajawahi kusikika yamesikika sasa, ambayo hayajawahi kuwa ndani ya moyo wa yeyote sasa yameingia moyoni mwako. Tunaelewa? Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao milima unaijua? Si unaijua? Nani? Ni hivi, mlima wa nyumba ya Bwana huu hapa. Kuna ambao wanasema Bwana sifiwe, kuna wanaosema mwana kondoo ameshinda. Ni milima hiyo. Kuna wanaosema tumsifu Yesu Kristo. Ila anasema mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Au kitabu chako kinasemaje? Kinasema hivyo hivyo. Narudia. Na itakuwa katika siku za mwisho mlima ni mingapi?
Bwana ile kubwa ambapo Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni ngapi? Moja.